Kwa sasa serikali inafanya juhudi ya kukarabati baadhi ya shule, shule ya sekondari Mwenge ikiwamo, na tunaishukuru sana kwa kuwa itatupunguzia kazi ya kufundisha katika mazingira magumu. Kufundisha katika mazingira magumu kuna kazi ya ziada, kwanza kumfanya mwanafunzi atulie kisaikolojia, lakini katika hali inayoendelea saa hizi na ikikamilika, kazi yote itakuwa ni nyepesi. Wanafunzi wanaweza kulala vizuri, anaamka hajachoka, akikaa darasani umeme upo, chakula kipo, walimu wapo, vitabu vipo, kwa vyovyote ufaulu lazima utapanda. Katika ukarabati unaoendelea, serikali imewekeza kukarabati bweni kwa maana ya kupiga rangi, kurekebisha miundombinu, maji taka, maji safi, kuweka vitanda mabwenini na kuweka mazingira hasa ya kumfanya mwanafunzi atulie kwa ajili ya kusoma. Kama kuna miradi ambayo Mamlaka ya Elimu Tanzania imebuni na kuona inatakiwa kuwekeza kama ni kwa ajili ya elimu, hapa ndio penyewe wamefanya kazi kubwa sana.
Mradi huu umeanza tarehe 15 mwezi wa 6 na unatarajiwa uwe umekamilika ifikapo tarehe 15 mwezi wa 10.
Hali ya shule yetu hapo mwanzo kwenye swala la miundombinu kweli ilikuwa tayari ni chakavu, kwani shule yetu ni ya zamani kidogo, ni ya miaka ya nyuma. Hivyo nipende kwanza kusema tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuona umuhimu wa kukarabati shule za zamani kuanzia ya miundombinu. Kweli ukiangalia kuanzia swala la mabweni, madarasa, vyoo na hata nyumba za walimu hapo awali kweli zilikuwa chakavu, lakini kwa sasa serikali imejitahidi, tumeanza kuboreshewa miundombinu hasa mabweni na mfumo wa umeme kwa sasa ni wa kisasa. Kwa hiyo tunanufaika kwa kweli, na mategemeo yetu ni tumetengenezewa mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea, hivyo tunategemea ufaulu wa wanafunzi utaongezeka ukitofautisha na kipindi cha nyuma.
Ya hali ya shule yetu kabla ya ukarabati haikuwa nzuri hata kidogo. Kwa inakatisha tamaa. Majengo yalikuwa yamechoka, mapaa yanakatika sababu majengo mengi yalikuwa yameezekwa kwa asbestos. Kwa zilikuwa zina hali mbaya, shule ilikuwa katika hali mbaya, kuta zake zilikuwa zimelika sana. Lakini tunashukuru sana serikali na kupitia shirika, taasisi hii Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, kwamba sasa tukawekwa kwenye mradi katika hii awamu ya kwanza kabisa kwenye zile shule kongwe. TEA imetufanyia jambo kubwa chini ya Mama Shirima, tumekuwa naye tukishirikiana naye, tunafurahi kwamba shule ikaingizwa kwenye ukarabati mkubwa na imefanyiwa ukarabati mabweni 8. Tuna Mandela, Moringe, Winnie, Azimio, Chidosa, Tumaini, Mwongozo na Balisidia. Na tuna bweni moja ambayo tumeambiwa kwamba litaingizwa kwenye awamu nyingine kwa sababu lina hali ambayo sio nzuri, litakuja kujengwa upya. Lakini hali ilikuwaje kabla? Kabla wakati hali hiyo ni mazingira magumu, watoto walikuwa hawasomi kwa raha. Kwa sababu kwanza walikuwa wakati mwingine wanavujiwa na maji wakati mvua imenyesha. Kwa mvua ikianza kunyesha mtu anatakiwa kuhama kitanda. Lakini kulikuwa na wadudu. Wale popo walikuwa wameshaharibu mapaa yetu. Kwa hiyo pia mabweni yalikuwa na harufu mbaya. Lakini sio hivyo tu, kutokana na yale mazingira kuwa magumu, mpaka kunguni walikuwa wengi wanatusumbua. Tunaamini kwa sababu ya huo mchanganyiko wa uchakavu wa namna zote. Lakini baada ya ukarabati na kupiga dawa, sasa hivi wanafunzi wana furaha, tuko vizuri. Mtoto akija bwenini ana uhakika kwamba anakwenda kupumzika baada ya mahangaiko ya siku nzima.
Kupitia mradi huu hapa tumenufaika sana kwa ujumla kwa wanafunzi wote, kwa sababu tulikuwa tunapitia mazingira magumu mwanzoni, kama madomu yalikuwa yamechakaa sana, hamna system nzuri za maji, tunahangaika asubuhi, ile asubuhi tunapoteza muda mwingi kutafuta maji kwa ajili ya usafi, au sometimes watu hawalali vizuri kwa sababu ya kuogopa wadudu wale kunguni, na ilikuwa tunaishi kwenye mazingira magumu sana. Lakini kupitia mradi huu hapa tumebadilisha madomu yetu hivi ni mazuri, mtu unaishi kwa amani ukiwa domu, afu hatupotezi tena muda mwingi kusumbuka, sijui mara nikimbizane na maji asubuhi mara nini. Sasa hivi naweza nikatoka darasani labda saa 11 dakika 30 nikaenda dom nikatake shower just for 10 minutes then nikarudi class. Lakini those days ilikuwa inabidi uje dom saa 10:30 usubirie foleni ya maji sijui na nini, uje kurudi tena darasani labda saa 12, umepoteza almost Saa 1:30. Kwa hiyo kupitia mradi huu hapa tumeboresha mazingira, yamekuwa mazuri na tunaweza kusoma vizuri, hatupotezi sana muda. Muda mwingi sasa hivi tunaweza tumeudilate kwenye kusoma.
Mamlaka ya Elimu Tanzania inakarabati shule 17 kati ya shule hizo kongwe ambazo zimeainishwa na serikali, na jumla ya fedha ambazo tumewekeza ni takriban bilioni 1 kwa kila shule, kwa maana kwamba mradi mzima utatugharimu kiasi cha shilingi bilioni 17. Lakini tumefarijika na tumeona kazi ambavyo ni nzuri, na tunatarajia matokeo baada ya hapa ni kuona mazingira ya shule zetu yakiwa mazuri, lakini tunatarajia kuona ule mfumo mzima ya ufundishwaji na ujifunzaji uko sawasawa, na mwisho wa siku matokeo yawe mazuri.